Na mtazamaji wa J5 TV Online, leo tupo hapa katika kanisa la CAG lililo chini ya Imelda Maboya ambapo inafanyika ibada ya kumwaga aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili na Askofu Ephraim Mwansasu ambaye amefariki dunia siku ya Jumatatu. Na mara baada ya ibada ya leo, safari itaanza ya kuelekea huko mkoani Mbeya kwa ajili ya mazishi. Na kabla sasa hatujaondoka, tumepata fursa ya kukutana na wasanii mbalimbali wa nyimbo za dini, lakini pia na Watanzania kwa ujumla, namna ambavyo walikuwa wanaishi na Mwansasu na ni namna gani ambavyo wanaweza kumuelezea jinsi gani ambavyo amesaidia ama kuchangia katika kukuza muziki wa Injili katika nchi hii ya Tanzania. Naitwa MS Eliud, nyuma ya kamera yupo Dida Solang, ambao kwa pamoja tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la CAG.
Mwansasu ni mwimbaji ameniinspire tangia nikiwa mtoto. Nakumbuka kati niko primary ndo nasikia ile nyimbo yake inasema eti kutesa kwa zamu. Yes. Kwa enzi hizo ndo namsikia Mwansasu yani, alafu ndo niko kadogo dogo yani niko primary. Unajua? Kwa hiyo ameniinspire wakati huo nilikuwa naimba tu Sunday school. Wakati niko TAG, EAGT naimba tu Sunday school. Kwa hiyo nikawa najifunza, nikawa natamani siku moja kwenda kurekodi. Nikawa natamani siku moja kuimba, na kipindi kile kama unakumbuka ni vile vikanda vile vidogo vile vya kuzungusha. Kwa mimi nimemsikiza Mwansasu kwenye vile vikanda wakati niko mtoto na naimba kwaya ya watoto. Kwa hiyo ameniinspire sana wakati anaimba na nikatamani kuimba mpaka leo inaimba. Nimekuwa sasa na mimi naimba.
Labda ni vitu gani ambavyo umeweza kujifunza kutoka kwake kutokana na uimbaji wake na huduma yake kwa ujumla? Amekuwa mchungaji mpaka amekuwa askofu, vitu gani umejifunza kutoka kwake?
Mwansasu alikuwa na upendo. Waimbaji wengi wamejitokeza leo kama unavyowaona. Wamejitokeza ni kwa sababu tu ya upendo. Na ndio maana umeona watu mpaka ndani pamejaa. Kanisa ni kubwa lakini watu wamejaa na nje tumejaa, hamna viti. Yote kwa sababu ni upendo. Kwa hiyo najifunza pia Mwansasu alikuwa na upendo, alikuwa anapenda waimbaji. Na hata ukienda kanisani kwake waimbaji wengi ambao wametumika naye, ulikuwa lazima uimbe. Anathamini kile kitu ambacho mtu yuko nacho. Haijalishi huyo mtu ni star kwenye game ama sio star. Kwa hiyo ana ile kumtia mtu moyo kwamba utafika. Hicho ndo ambacho ndani kamzungumzia yule baba.
Kwa namna ambavyo wamehusika katika kukuza muziki wa Injili kwa sasa hivi Mwansasu, labda unadhani kitu gani ambacho waimbaji wengine waliotangulia wanapaswa kujifunza kutoka kwake?
Wanapaswa kujifunza upendo na kututia moyo, kwa sababu unapomwongelea Mwansasu ni waanzilishi wa muziki wa Injili. Kwa hiyo sisi wengine wote tuko nyuma yao. Kwa hiyo wale wakionyesha upendo kwetu sisi na kututia moyo kwamba mtafika, ama hii nyimbo umekosea, fanya hivi, basi nadhani itakuwa ni jambo la baraka sana.
Kwanza hii habari imenipa mshtuko, lakini mimi Mwansasu ninamfahamu toka nikiwa mdogo, akiwepo pale Mbeya maeneo fulani ya Mwanjerwa, lakini akiwa anaimba kwaya moja inaitwa kwaya ya Kanani ya Baptisti. Nimemfahamu miaka ya 90. Alafu nilichomfahamu Mwansasu nikaja kumfahamu Mungu anavyoanza kuimba, nimemuona, yani namuona sababu nimekaa naye karibu, tumekaa naye Mbeya. Alafu alivyotoka Kanani akaja kanisa moja la Sabasaba akaimba pale, akafundisha kwaya hiyo inaitwa Kwa Neema. Akatoka hapo akaenda kanisa la Askofu Mwaisabila, ameimba kwaya Ufunuo na amewafundisha baadhi ya Sunday school watoto pale. Akatoka hapo akaenda Mbalizi kwa mchungaji mmoja anaitwa Mwasiposia. Baada hapo nikazidi kufahamiana, tunafahamiana vizuri sana, ila kiukweli namfahamu kwa picha kama hiyo.
Unadhani tasnia ya muziki wa Injili itaathirika kwa kitu gani kwa kumpoteza Mwansasu?
Yani kiukweli imeathirika na imeumia kwa sababu nilikuwa ni kiungo kizuri na ni mtu mmoja mwanzilishi. Kwa mfano katika waimbaji wa nyanda za juu kusini akiwepo Mwasumbi, naye Mwansasu aliupo, alishika nafasi kubwa sana Afrika Mashariki na Kati, walimfahamu pamoja na uimbaji wake, na tumeumia kwa kweli, kila mmoja anayesikia ameumia na ameathirika kwa swala kama hili, limetuasili sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Kisa Mweni Songole, nimetokea ushirika wa Mabibo, kanisa la Moravian Church.
Tuambie kwa namna ambavyo ulikuwa unamfahamu Askofu Mwansasu, unamzungumziaje?
Kwa kweli tumeguswa sana na huu msiba. Tulivyopata taarifa za msiba za kuondokewa na Askofu Mwansasu imetushtua sana. Mtumishi Mwansasu alikuwa ni mtumishi ambaye ni mzuri, anaitangaza neno la Mungu. Hata huduma yake ilikuwa ni njema mbele za watu wote. Alikuwa ni askofu mwenye upendo.
Askofu ambaye anajulikana, ni askofu ambaye kwa kweli alikuwa ni msaada kwa watu wengi. Tulibarikiwa sana na huduma yake.
Kitu gani ambacho hutakisahau kwenye maisha yako ambacho amekifanya Askofu Mwansasu kikakubariki mpaka leo unakikumbuka?
Kitu kimoja cha kwanza, amefungua makanisa mengi, amebariki watumishi wengi kupitia yeye, wametoka katika kanisa lake. Sitakisahau kitu hicho. Amekuwa ni mtumishi bora na ni mwema.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Tuambie unaitwa nani ili watazamaji waweze kukufahamu.
Naitwa Twitike Njeni, natokea Kimara Bonyoko.
Tuambie kwa namna ambavyo umeguswa na msiba huu wa Askofu Ephraim Mwansasu.
Kiukweli nimeguswa sana. Ni namna huduma yake ilivyokuwa, nyimbo zake zilivyokuwa zinanigusa. Yaani zilikuwa hazichuji. Kwa ujumla nilikuwa nazipenda nyimbo zake zinanigusa, hasa huwa siku nikilala. Yaani ni wimbo unanigusa sana sana.
Kitu gani ambacho Mwansasu ameweza kufanya sana sana katika kukuza muziki wa Injili ukilinganisha waimbaji wa enzi hizo na sasa hivi? Unadhani kitu gani ambacho wasanii wa sasa hivi wanapaswa kuiga kutoka kwake?
Mwansasu alikuwa hana ubinafsi, alikuwa na upendo kutoka ndani. Yaani alikuwa anatamani watu wengi waingie kwa Kristo, watu wengi wawe waimbaji wazuri. Kwa mfano naweza nikasema Mwasabwite anachoshuhudia kwamba Mwansasu ijapokuwa alikatishwa tamaa, lakini Mwansasu alimsogeza sana, akamuinua na mpaka nyimbo yake hiyo yani kwa neema ikatoka. Ni kwa ajili ya Mwansasu. Yani ni wengi ambao Mwansasu kawaleta kwa Yesu, wengi kawainua kimziki. Yani alikuwa na roho ya upendo kutoka ndani, akitamani wengine wengi wawe zaidi yake.
Kitu gani ambacho hutakisahau kuhusu Mwansasu?
Kitu ambacho sitakisahau ni kama mwezi nilichati naye Messenger, akawa ananitambulisha kanisa lake, akanikaribisha sana. Sasa nikiwa katika kujiandaa kwenda, kwa sababu kanisa ni jirani na kule niliko, kabla sijaenda ndo nasikia taarifa za kifo. Kwa hiyo yani sitasahau ukarimu wake kabisa.
Mungu akutie nguvu.
Amina.
Tuambie unaitwa nani na unatokea maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Kwa jina naitwa Comfort Simkwai, natokea Mabibo.
Tueleze namna ambavyo ulimfahamu Mwansasu na jinsi ambavyo amekuwa akitumika katika utumishi wake wa uimbaji lakini pia katika uaskofu wake.
Nilimfahamu Mwansasu kwa kupitia nyimbo zake katika albamu yake ya kwanza, ndio ilifanya nikamfahamu zaidi na kiundani zaidi kwa kupitia zile nyimbo zake.
Vitu ambavyo amevifanya Mwansasu kwenye muziki, amekuwa ni mwimbaji aliyetoa albamu nyingi sana. Unadhani kuna kitu gani ambacho waimbaji wa sasa hivi wanapaswa kujifunza kutoka kwake?
Wanapaswa kujifunza wawe na moyo kama wa kwake aliokuwa nao. Kuna waimbaji wengi wamepita kwa kupitia mikono yake yeye, na wachungaji wengi wamepita kwa kupitia waumini wake yeye. Kama tulivyoona leo na wachungaji wengi, kuna waimbaji wengi wamejaa kanisani. Hicho waimbaji wengi lazima wajifunze kwa kupitia marehemu Mwansasu.
Neno lako ni lipi kwa familia ya Mwansasu ambayo kwa sasa hivi inapitia katika kipindi kigumu sana, kizito, kisichoaminika na maumivu yake ni ngumu kuelezeka? Unawaambia nini wanafamilia?
Naambia wanafamilia wajikaze katika kipindi hiki kigumu. Kila mwanadamu anapitia kipindi kama hiki na akitegemea kama Mungu yupo katikati yao na hata waacha katika maisha yao.
Dunia ya mateso, dunia ya kilio, dunia ya matatizo, dunia ya masimango, tutaiaga dunia. Imenichosha dunia, imenichosha dunia. Hey! Dunia ya mateso, dunia ya kilio, dunia ya matatizo, dunia ya masimango, tutaiaga dunia. Imenichosha dunia, imenichosha dunia.